Wakati huo wamekwenda Ufaransa au wameenda Amerika, wanabaki hapo, si ndio? Si kanisa limepanuka? Nasafiri na njia nasafiri, tunawaacha hawa, alafu tukirudi baada ya wiki moja kanisa linaendelea. Ni sawa sio sawa? Sasa lazima muwe na hakika wanarudi. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa upendo wako na rehema zako. Asante kwa kuwa bado unaendelea kuongea nasi, kutuelekeza yatupasayo kutenda. Tunakushukuru kwa kuwa tumefika kwenye kituo cha kuondoa kila aina ya hila na uzembe. Tunaomba utusamehe kwa ajili ya hila iliyoanzia nyuma ya mlima pale ulipoanza kuwaza kukatokea kitu kingine. Tunaomba usamehe kwa ajili ya wazo ulilowaza na tamko ulilotamka likaleta roho ambayo ilikuwa kinyume na wewe, ikafanya hila kinyume na wewe. Tunaomba usamehe kwa ajili ya kerubi ambaye moyo wake uliinuka ukasimamia hiyo hila kwenye mlima wako. Tunaomba usamehe kwa ajili ya hila ambayo ilikuwa bado ipo kwenye mlima wako, iliyokuwa inakaribisha mataifa kuendelea kuingia na kutoka kwenye mlima wako. Tunaomba usamehe kwa ajili ya hila iliyokuwa bado ipo katika bustani ya Edeni kupitia ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, au nyoka ambaye alimdanganya Adamu na Hawa. Tunaomba usamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya hila ambayo ilifanyika kizazi cha kwanza ikisimamiwa na Farao ambaye alikuwa analoga kila asubuhi. Tunaomba tusamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya hila ambayo ilichafua kanisa kizazi cha pili ikisimamiwa na Yezebeli ambaye alikuwa anawinda wenye haki. Tunaomba tusamehe, turehemu, tutakase kwa ajili ya hila ambayo iliendelea kuonekana kizazi cha tatu ikisimamiwa na Herode. Tusamehe kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu ambao waliumbishwa na hiyo hila ambayo ilikuwa inasimamiwa na Herode na wakuu wa makuhani. Tusamehe asubuhi ya leo kwa ajili ya hila ambayo ilikuwa inasimamiwa na mashetani kizazi cha nne ambayo ilimsumbua Eliya Adamu wa pili. Tusamehe kwa ajili ya hila ambazo ziliendelea kumsumbua miaka 1000 Zeituni wa pili na wakili wa Mungu. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya hila ambazo zilikuwa bado zipo ambazo sisi hatuzijui, lakini wewe unazijua. Wewe unayo kwenye kiuno cha kila moja. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni mwisho wa hila sawasawa na neno lako. Tunainua siku 7 za toba kamili. Baba, turehemu, tutakase kwa ajili ya uovu ambao ulikuwa utokee ndani.
Tumeelewa somo? Tumeelewa somo? Tumeelewa somo? Washa. Kwa dakika utakazoezi. Dakika tano tano zinatosha. Mko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakika 35, si ndio? Dakika 35 zinatosha. Mtakuwa nyumbani.
Wewe unafanya nini hapa? Ni mjuaji. Ila maana ya ujuaji na.
Baba, ninakushukuru, ninalibariki jina lako, ninasema ni asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo haijawahi kuwepo. Na kushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambacho tumekipata kusimama mahali ambapo Mungu mwenyewe anasimama asubuhi ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema ambayo neema kubwa ya kutisha. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unatupenda kufunua mambo makubwa kila itwapo leo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neema tuliyoipata ya kupewa nafasi ya siku 7 za kutubu mbele zako kwa ajili ya mashetani na wenye hila. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, naomba unirehemu, naomba unisamehe asubuhi ya leo. Tunatubu kwa ajili ya uovu wote unaofanyika ndani ya miji yote ya jiji la Siloamu na Gosheni yote. Baba yetu na Mungu wetu, naomba unisamehe, ndio mimi ambaye nimekosea kwa ajili ya wote wanaotenda hila. Baba yetu na Mungu wetu, nisamehe mimi kwa ajili ya mikoa yote, kwa ajili ya wilaya zote, kwa ajili ya kata, tarafa na vijiji vyote. Uovu wote unaofanyika ndio mimi nimekosea. Baba yetu na Mungu wetu, tusamehe asubuhi ya leo, ukafute kila aina ya hila na mambo mabaya, machukizo ya kila aina yanayofanyika ndani ya mikoa na ndani ya taifa la Gosheni. Baba yetu na Mungu wetu, tunatubu mbele zako, tusamehe asubuhi ya leo. Nisamehe mimi niliyosimama mbele zako asubuhi ya leo. Uovu wote unaofanyika ndio mimi nimekosea, ndio mimi ambaye ninafanya uovu, machukizo ndani ya taifa, ndio mimi ninaye kula rushwa, ndio mimi panyarodi tunaofanya machukizo, ndio mimi wale makahaba waliojiuza huko mitaani, ndio mimi ninayefanya mission zote za tauni. Baba yetu na Mungu wetu, tusamehe siku ya leo kwa ajili ya machukizo hayo yote. Leo hii tumesimama mbele zako Mungu wetu kwa ajili ya kuinua ile toba binafsi na ile toba ya kweli na ile toba ya vizazi vyote na ile toba ya kwako wewe Mungu, ili kwenda kufuta hila iliyojificha mahali popote kwa siri sana. Tunakamata kila aina ya chanzo, limbuko na msingi wa hila ya aina yoyote inayofanywa kwenye kitongoji chochote ndani yetu sisi wenyewe. Tukaanza kutukague sisi wenyewe mahali hapa, Baba yetu na Mungu wetu, mahali ambapo tunakaa na kufanya hila za kila aina, kufanya discussion ambazo hazistahili kufanywa na sisi. Mungu wetu, asubuhi ya leo ukafute machukizo ya kila aina, hila iliyojificha mahali popote kwa siri sana, hila yoyote iliyokuwa inaning'inia ndani yetu asubuhi ya leo ikapate kuondoka, hila ya aina yote iliyokaa ndani ya moyo, roho, nafsi, akili, hiari, hisia ikapate kuondoka asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu haitasalia uovu wowote ndani ya hizi siku 7, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote, vizazi vyote imekwisha kuwa.
Neno shukuru mseme Mungu Baba, asante kwa ajili ya neema kubwa ya kutisha, kibali na upendeleo mkubwa ambao wewe Mungu Baba yetu umetupatia hii majira ya kizazi chako wewe mwenyewe. Asubuhi nzuri ya leo tunaliinua jina lako kwa ajili ya nguvu, mamlaka na utendaji wako wa ajabu ambao wewe mwenyewe umeuachilia ndani yetu hii majira ya kizazi chako. Zaidi sana tunaliinua jina lako.
Kwa ajili ya kibali cha kusikika, kujibiwa mbele zako ambacho wewe Mungu Baba yetu umetupatia, kama ambavyo tumesimama mbele zako, mbele za uso wako asubuhi ya leo, Baba yetu na Mungu wetu, hatujitetei kwa lolote, bali Bwana tunatubu, tunaomba rehema na msamaha kwa ajili ya yale yote ambayo yameonekana ndani yetu kinyume na wewe. Turehemu Bwana, tutakase kwa ajili ya roho zote za hila, utendaji wa hila, ile mbegu ya hila, msingi, chanzo na limbuko la hila ambalo limeonekana ndani yetu asubuhi ya leo. Hatujitetei mbele zako, bali Bwana tunatubu, turehemu, tutakase kwa ajili ya majira zote ambazo moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu ilikutenda kwa hila kwa namna moja ama nyingine. Nisamehe Bwana majira ambayo niliunganishwa na utendaji wa aina yoyote, nikatenda hila za namna yoyote mbele zako. Nisamehe, nitakase. Wewe ni Mungu wa neno lako, wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba ikiwa mimi ambaye nimeitwa kwa jina lako, majira ambayo najinyenyekeza mbele zako, majira ambayo ninatubu, ninaomba rehema na msamaha mbele zako, wewe Mungu unanisamehe. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo nimesimama mbele zako, nimekuja jinsi nilivyo, ndio maana sina lolote la kujitetea zaidi sana. Ninaomba unisamehe kwa ajili ya majira zote ambazo niliunganika na wote ninaowajua, ninaowakumbuka, nisiowakumbuka, kwa namna moja ama nyingine, nikakujadili kinyume na kusudi lako, nikakunena kinyume na kusudi lako. Nisamehe Bwana kwa ajili ya hila zote ambazo nimekutenda, madai, mashtaka, malaumu ya namna yoyote ambayo nimekulaumu, hata kama nilimlaumu yeye ambaye anasimama mbele yangu kwa siri au kwa wazi, nirehemu, nitakase. Wewe ni Mungu ulisema moyo siku zote ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kuua. Nisamehe kwa ajili ya moyo wangu, ule moyo wenye asili ya mtu, ya mwanadamu, ule moyo wenye kawaida na mazoea, ule moyo uliounganuka na mila na desturi za namna yoyote, moyo ambao uliniunganisha kwa siri sana na maneno kinyume na wewe, moyo ambao ulikujadili kinyume na kusudi lako. Nirehemu Bwana, nitakase majira ambayo kwa siri sana nilikunena ndani ya moyo wangu. Wewe ni Mungu ulisema ya kwamba moyo unanena zaidi ya kinywa. Hata Bwana tumeona ile majira ambayo Hamani alinena kwa siri ndani ya moyo wake, lakini yalisikika ndani ya ulimwengu wote. Hata yule mwanamke ambaye alinena ndani ya moyo wake ya kwamba nikigusa lile pindo la vazi ninapokea uponyaji, lakini sawasawa na aliyonena ndani ya moyo wake yalisikika mbele zako. Mungu Baba, nimetambua ya kwamba yako mengi ambayo niliwahi